Baada ya Barnaba kuachia albamu yake, tunafahamu uzinduzi mzima umeweza kufanywa ukiwa chini ya Diamond Platnumz ambaye ameweza kusimamia kila kitu kuanzia location, kuanzia promotion na vitu vingi ambavyo vimeweza kufanywa na Barnaba. Diamond Platnumz pamoja na Wasafi Media wameweza kuhakikisha kwamba album ya Barnaba inafanya vizuri sana, na ni album ambayo tumepata takwimu zake kwamba Boomplay imeweza kufanya vizuri, imeongoza kwa kushika namba 1. Congratulations to you Barnaba. Sasa kitu ambacho kimenifanya nikusogezee hii habari ni baada ya kuona Mama Dangote. Unajua ukaribu wa Barnaba na Diamond Platnumz umewashtukiza watu wengi sana, kwa sababu imekuwa ni ghafla sana kuona Diamond Platnumz na Barnaba wamekuwa karibu zaidi. Ingawa ukifuatilia historia inasema kwamba Diamond Platnumz aliwahi kumfuata Barnaba ili aweze kuingiza vocal kwenye nyimbo yake ya kwanza kabisa, nenda akamwambia, ambayo ndio nyimbo pekee iliyoweza kumtoa Diamond Platnumz na kumfanya akawa ni msanii mkubwa zaidi Tanzania. Lakini pia aliweza kuzungumzia historia. Nafikiri historia nzima mliweza kuifuatilia kupitia hapa hapa kwenye video za nyuma kabisa ambazo tuliweza kuziweka kuhusiana na albamu hii ambayo alikuwa anaiachia uzinduzi mzima. Sasa Mama Dangote, mama yake na Diamond Platnumz, amepost hii picha ambayo unaitizama hapa, alafu akasema wanangu wenyewe at Diamond Platnumz na Barnaba Classic mapao. Wow. Nikawa nimeshtuka kidogo. Huu karibu umekuwa mkubwa sana kwa sababu sasa inaonekana Barnaba ni familia kabisa, familia ya Diamond Platnumz, ya Mama Dangote. Yani ni watu ambao inaonekana wamekaa karibu zaidi, ni watu ambao kuna kitu ndani yake, yani sio bure. Na hapa Barnaba Classic ameweza kucomment akasema kwamba my lovely mom, akamuita mama, ulipendeza sana, bado kidogo tupoteane kwenye red carpet Mama Dangote. So akamuita mama yake, si ndio? Hapa watu wengi sana wameweza kutoa comment zao, ni kila mmoja ameweza kutoa comment yake. Mastaa wengi sana ambao wamefollow account ya Instagram ya Mama Dangote wameweza kutoa comment zao kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiandika na kukiposti mama yake na Diamond Platnumz. Nimependa hivi ambavyo ameweza kuifanya Mama Dangote kwa kumuita mtoto wake Barnaba. So ni moja kati ya jambo kubwa sana ambalo linaweza likawa kubwa zaidi, na kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana ni comment ambazo zinaendelea sana. Uhusiano huu wa Barnaba, Diamond Platnumz na Mama Dangote na Wasafi kwa ujumla unaozungumziaje na unaona nini kinafuata hapo mbeleni baada ya Barnaba kuwa karibu zaidi na WCB? Ni kuendeleza kukuza muziki wa Tanzania au kuna kingine? Niambie kwenye sehemu ya comment hapo, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.
Limepata mwiba sasa, niloge silo mwenzenu mimi my baby wangu, nasema niloge silo mwenzenu mimi, oh my baby wangu, yani na love hadithi hadithi mwenzenu mimi mchumba wangu, yani sise hadithi hadithi mwenzenu mimi mchumba wangu.
Onyesha jua la asubuhi napopenda kwenye giza na mizungu ambayo sijui. Kinasa.
Nanionyesha jua la asubuhi napopenya kwa dirisha, na mizungu ambayo sijui, amenifundisha shombo na maharalui, amenisafisha,
Kinasa. Kinasa.
kanitunza mahaba utamu kutangatita kibaba baba, michezo ya makitakita, tunawakera watu, mbona mtapata shida? Niwape siri labda puto limepata mwiba, niloge silo